Na katika hili niwaombe Watanzania kwamba uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa sheria. Tunaenda katika uchaguzi huu kukiwa na mabadiliko makubwa. Na katika hili niwaombe Watanzania, maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura yanayoendelea, washiriki kikamilifu kuhakikisha wanajiandikisha na kupata haki yao ya kupiga kura. Wasipotoshwe na hadaa na upotoshaji kwamba safari hii uchaguzi hautofanyika. Hayo mnayoyasikia ya no reform, no election ni matamko ya kisiasa, hayana nguvu yoyote ya kisheria. Narudia, ni matamko ya kisiasa, hayana nguvu yoyote ya kisheria. Mimi nataka niseme uchaguzi utafanyika kwa sababu reforms tayari zimefanyika, na kwa maana hiyo tunaenda kinyume. Anayesema no reform no elections, tunasema reforms zimeshafanyika na uchaguzi utafanyika. Kwa nini? Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais msikivu. Alijua changamoto, alikutana na changamoto za wadau na akaamua kuunda kamati, kikosi kazi cha kufuatilia kuhusu changamoto zilizopo katika sheria zetu za uchaguzi. Aliunda kikosi kazi, akamteua Profesa Mukandala kuongoza kikosi kazi hicho. Kikosi kazi kimefanya kazi kwa mwaka mzima, na kwa kufanya kazi mwaka mzima, vyama vyote vya siasa vimeshiriki katika kutoa maoni kwa Profesa Mukandala, kasoro chama cha Chadema tu. Wao walisema kwamba sisi hatutaki kushiriki, na kwa kupitia njia nyingine wao wakawa wanasikilizwa na makamu mwenyekiti Comrade Abdulrahman Kinana. Hawakutoa maoni yao kwenye kikosi kazi. Na hili wanachadema ni waombe muujue ukweli. Viongozi wenu hawakutaka kutoa maoni haya ambao sasa wanataka kuyasimamia. Hawakutaka, hawakutambua kikosi kazi. Lakini baada ya maoni kukusanywa, kikosi kazi kufanyia kazi, kimekutana na asasi za kiraia, wamekutana na viongozi wa dini, wamekutana na viongozi wa stafu, wote kutoa maoni juu ya sheria za uchaguzi. Baada ya kukabidhi taarifa ile kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais bila kusita akaamua serikali iandae mswada kwenda bungeni kutungwe sheria juu ya changamoto hizo ambazo zilikuwa zimeainishwa. Kwa hiyo mimi niseme nimpongeze Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapaswi kulaumiwa kwa lolote vile, na kwa namna wanavyomuita kwamba alikataa ni waongo. Narudia, hawa viongozi ni waongo. Rais ndio muasisi wa 4R, kuwepo na hizo reforms. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, maana yake reforms zimefanyika kwa sheria za uchaguzi. Serikali ikabeba mswada ikapeleka bungeni. Kamati ya bunge ya sheria chini ya Mheshimiwa Kizito, mbunge wa Madaba, walitoa fursa ya kuwasikiliza. Wamepokea maoni ya wananchi 1702, na Chadema ambao hawakutaka kutoa maoni kwenye kikosi kazi walienda kutoa Dodoma. Wakatoa maoni yao Dodoma. Walipotoa maoni yao ndipo